Kwa majina naitwa Godwin Marukana Mtweve. Ni mpiga kura, nimepiga kura yangu hapa kwenye kituo cha serikali ya mtaa.
Unaweza ukazungumzia kwa ujumla zoezi zima kuanzia uratibu, muda wa kufungua vituo, mchakato mzima wa kupigia kura, kwamba mchakato wote ulikuwa umeenda kama ulivyopangwa ama kulikuwa na kasoro? Kama ni kasoro ni zipi na mmezitatua namna gani?
Kwa kweli mimi nimefika hapa saa 1:30. Ilipofika saa 2 kamili kituo kilifunguliwa. Na mimi kati ya watu ambao walipiga kura nilikuwa nipiga kura wa kwanza. Kwa hiyo ninapata faraja, ninapenda sana kuhakikisha kwamba demokrasia inafanya kazi yake, na mimi nimetumia demokrasia yangu ya kupiga kura. Lakini hata baada ya hapo sijaona malalamiko. Tulianza tukiwa na kusuasua majina, lakini baadaye wasimamizi wametatua tatizo hilo. Tunaona kwamba sasa hivi hali ni nzuri, hakuna malalamiko, hata tukiangalia eneo lote lina utulivu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama TAMISEMI, lakini kama viongozi na wasimamizi wa zoezi hili wanafanya vizuri. Tuombe tu zoezi liishe salama na hata sijaona dalili ya vurugu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa wanabaruti na wananchi kwa ujumla, tukipita sehemu nyingi inaleta picha nzuri kwamba watu wanaelewa umuhimu wa kuchagua viongozi wao.
Asante, tunashukuru sana na pia tunakupongeza pia kwa kutimiza haki yako ya kikatiba kwa ajili ya kuchagua kiongozi wako wa mtaa.
Kwa kweli niwashukuru na nyinyi kwa sababu haya mnayofanya ni kuwahabarisha watu waone mazingira mazima. Unaweza kupokea taarifa ambazo sio sahihi kwamba kuna vurugu, kuna jambo fulani, lakini na nyinyi mnapita huku mnaangalia haya. Hii ndio hali halisi. Amani imetabakari, watu wametulia, wanakunywa soda zao, afu baada wanaondoka kwenye maeneo haya ya kupigia kura. Ni jambo la heri. Naamini kwamba zoezi litaenda vizuri.